Niseme pregnancy ama unplanned pregnancy.
Mhm.
Saizi vijana wengi, even hata vijana wengi sana, they are engaging in, wanapiga mechi at a very younger age.
Yeah.
Yeah?
Okay.
So ni muhimu kujiprotect.
Mhm.
Mi nitashinda nikipiga kelele ya condom.
Yep.
Watu wajiprotect, watu watumie CD.
Mhm.
Unaona, kwa sababu even as a young person lazima uendelee na inaitwaje, you have a future.
Mhm. Yeah, sure.
Okay.
Like maisha is not just about today.
Mhm.
Like you have a there's tomorrow, there's next year, there are 5, 10 years from now. Uko na future na pia uko na dreams.
Mhm.
So if you joke about your today.
Juzi kwamba yani ni ile ukivaa alafu unapata unapiga mechi sasa, yani ukishaingia tu kama kuna magonjwa ya zinaa, kuna haya, kuna sijui syphilis, kuna gonorrhea, kuna nini na nini, kuna mengi sana.
Ina
Ukishaingia tu kama kuna ameathirika ama kuna ile ule ugonjwa, inabadilisha kala. Umevaa ni ya white, ukivaa inawaka labda red.
Wa!
Kwa hivyo ni
Mimi nitatoa zangu, ukitaka kuingiza kichwa nakwambia don't come in.
ama ti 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 inakupi ama inaku by the way.
Don't come in. Turi. Ukitaka kuweka kichwa na kupigia alarm turi.
Inakuwaje hapo? Kwa safi kabisa. By the way, of course, kama kawaida tukwambia bado tuko kwenye location la kupiga mastori kibao, na kama kawaida mimi Walenta Shaban Francis na mwanangu wa nguvu,
Ngote UTG ama msemaji bora wa pwani.
au sio? Of course leo ni siku ya vijana, yani International Youth Day, yani siku ya vijana duniani, unaelewa, siku ya sisi vijana duniani, yani kusherehekea vijana,
Okay. Sisi vijana tunasherehekea ujana wetu.
Unaelewa?
Tunasherehekea ujana wetu.
Ndo by the way, unaamini, unaona vile wanasemaga ujana ni moshi, ni kweli ni moshi. Unaonaga vitu ulikuwa, kuna vitu ulikuwa ukifanya fanya wakati unamaliza shule, kuna vitu ulikuwa ukifanya vifanya.
Unafuka moshi.
Saa hizi kwenye tumefika kuna vitu vingine uvifanya, ni kama unachoka choka kidogo, unaelewa?
Kweli.
Kuna beshte yangu alikuwa ananiambia ati nakumbuka kitambo ulikuwa ukisikia ama ulikuwa ukiona baba imefika jioni amekaa kwa kiti chake alafu anaanza kusinzia sinzia ikifika saa mbili mbili. Saa hizi ashaanza kusinzia, ndio mambo kama haya ashaanza hivyo. Yaani kuna vitu fulani vishaanza yani.
Vishaanza mapema mapema.
Mara hutaki sukari nyingi kwa chai, hutaki chumvi nyingi.
Unaona mambo mengi ujana bana.
Ujana. Ujana ni, lakini Mungu ni moshi, ndio unaambiwa piga, yani enjoy saizi. Na pia ukienjoy uenjoy na ustaarabu pia.
Kabisa.
Usienjoy tena ukaenjoy zaidi.
Usije ukajiingiza sehemu ambazo hazistahili kabisa, kwa sababu Shabani, vijana sisi vijana wa sasa wa muda huu, ndugu yangu, tuna mbio nyingi.
Moto. Exactly.
Yaani mpaka tuna mbio nyingi mpaka kushinda wao wazazi.
Mbio nyingi.
Na siku hizi Shabani, unaweza kushangaa siku hizi hata wazazi wetu hawajui mambo mengi kuliko sisi vijana. Yaani unapata kijana anajua mambo mengi mpaka mzee ukimwelezea mzee hivyo anasema mambo hayo umeyajulia wapi?
Exactly.
Maana miaka yote mimi sijayaona.
Exactly, ni kweli.
Kwa
Na sisi vijana tunapiga show sana. Yaani tunapambana sana mpaka tunasahau labda hata afya zetu, unanielewa?
sana.
Nadhani ni kitu kimoja ambacho ni kitu kikubwa sana ambacho sisi kama vijana tunakisahau.
Kweli.
Unakuta kama ni ndoto zetu tunapambania, kama ni kuja hapa ni kupiga content tunapiga content, kama ni kwenda kufanya story tunapiga story. Tunasahau hata kulala, tunasahau hata kwenda hospitali labda kwenda kuchekiwa nini, hata tunasahau kunywa maji vizuri, tutulie, tunasahau sana, unanielewa?
Tunasahau hizo vitu.
So ni siku kubwa sana, ni siku kubwa sana ya vijana, na kuna baadhi ya watu ambao pia wanajaribu kukumbusha pia watu kwamba oya, ni siku ya vijana, lakini pia tujikumbushe kwamba kuna muda wa kutulia. Tusifukusie ndoto sana tukasahau kwamba kuna kutulia, kuna kunywa maji, kuna kwenda kuchekiwa, unaelewa, kuna kulala kwa kutosha. Ndio vijana sasa.
Lakini pia Shabani, kama tulivyosema mambo saizi yamebadilika. Umeona, na vijana utawaona wanapiga mbio sana kwa sababu hali imekuwa ngumu.
Okay.
Watu wanapambana, unakuta kijana anapambana hata kuliko mzazi wake mwenyewe. Unaona? Kwa unapata hata ile shibe ambayo wewe umeipata, sio eti Kuna wengine wanajua kabisa kwamba mimi baada ya hiki kikazi chenye nimekipiga inatakiwa nikapige kama maziwa pale, nijisafishe kwa sababu nimekula sana masimiti, unaona. Kwa ukipiga sana masimiti inatakiwa upige na maziwa kujali afya yako. Lakini sasa unashangaa kile kihela ambacho umekipata pale, yani hata kabla kifike nyumbani umekigawa Tayari hakipo.
Tayari. Tayari kishaenda yani.
Kwa hiyo watu wengine wanajua kabisa kwamba hizi vitu zinatakiwa tuingie kwenye masuala hayo ya afya, lakini unapata hela haitoshi. Unapata hata vijana wengi Shabani, vijana wengi maafa amekuwa mengi sana kwa vijana kwa sababu ya afya, wengine ni masherehe, mambo mengi mpaka kama juzi kati hapo tu nimepigiwa sana simu usiku wa manane kwamba kuna vijana walikuwa wametoka sherehe nini, gari ninasikia vijana hao wawili walipata kufariki wote wawili, Unaona.
By the way, wote.
Kwa mambo yanakuwa mengi sana Shabani, na hasa kwa muda huu ukiangalia saizi kwa sababu issue sasa zimekuwa ngumu, hali imekuwa ngumu kila mahali. Sasa unapata wavulana wengi wanakuwa wapo mbio na wapo mbio kuhangaika na familia zao. Ikifikia hapo sasa unapata mtu labda kule kwa familia zao ako na stresi, ako na mambo mengi. Unapata kijana anatoka hapo ili kumaliza yale mambo ya kule nyumbani, anaenda kwa maklabu, anaenda kujiingiza kwa mihadarati ambao haistahili. Yani muda huo ambao labda atafute kitu kingine ambacho labda kitamweka sawa, inabidi anajiingiza kwa mambo mengine ambao hayastahili kabisa. Ni jambo, mambo mengine ya kusikitisha.
Of course nilikuwa nataka kupiga story pia, tupige story na mwandishi fulani. Yeye anadili na masuala ya afya, ni health journalist, anadili na mambo ya masuala ya afya. Na anaitwa Aidah Munzatsi. Kuna post ameiweka hatari sana. Akawa anasema, akawa anatuuliza, anasema sisi tunajituma sana mpaka tunasahau kwamba oya tuna afya, tuna nini, tuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza kufanya. Unanielewa? Tunajisahau sana. Akaposti akasema, amesemaje? Dakika moja akasema, sisi kama vijana nataka niwakumbushe kwamba afya yetu ni tujali, your health matters sana. Unanielewa? Tuko busy sana tukifukuza ndoto zetu, tukijenga manyumba, tukitaka kujenga, tukijenga mahusiano yetu, tukitafuta pesa, unaona? Lakini mwisho wa siku tunasahau kujichunga. Tunasahau kujua miili yetu, je, miili yetu iko sawa? Ndio tuko busy busy na kazi, lakini je, mwili wangu uko sawa? Tunasahau kujua status zetu, labda kama ni za ukimwi, HIV status tunasahau.
Kweli.
Tunasahau kufanya nini, kupractice safer sex. Yani kuna vitu vingi sana tunasahau kupimwa na magonjwa tofauti tofauti, tunasahau kukula vizuri, tunasahau kufanya hata mazoezi, tunasahau kulala, unanielewa?
Mambo mengi. Ambapo yote ni muhimu sana katika kwa mwili wako.
Pia akili. Kwanza akili, unajua siku hizi wanaume, hata sio wanaume, vijana wana ma stress sana, depression.
Sana.
Unanielewa?
Sana.
So acha nipigie nimuulize yeye kama yeye anahisi vipi.
Anahisi vipi? Huenda akatoa somo ambapo labda watu wengi, watazamaji labda wanaweza wakafuata vitu mambo mawili matatu
Tunampata.
Anapatikana sasa hivi.
Shaingia dunia.
Pokea simu, pokea simu.
Hello.
Mambo.
Sasa hii unasikia hii simu vile iko.
Sasa nakusikia vizuri. Wewe ingine nilikuwa nakusikia ni kama uko Brazil, ni kama sijui uko wapi.
Safaricom hapa Brazil haifanyi.
Naona bana. Nakubali watu wa international.
Bana. Safaricom imekataa, imezurura hadi imekataa.
Nakubali. Are you good?
Niko fiti.
So niko hapa, niko na mwenzangu anaitwa Ngote.
Hi Ngote.
Hai, mambo.
Fiti.
Waendelea.
Unafanya kazi poa sana. Wewe ni celeb na kujua.
Wewe.
Asante sana.
Nakuonanga pale Shampuz Media umevaa suti.
Asante sana.
Ataringa.
Hata Saturday, hata Saturday.
Hata siku ya maandamano suti.
Ni Monday to Monday.
Hata maandamano na suti itararuliwa.
Na ni ile ile.
Mazoea yana shida kwa kweli.
Jamani, Tuchangie kijana.
Hata kulala suti, my friend.
Nalala na suti.
Lakini nasikia nalalaga na zile shati za zile kampuni za Omo, kampuni fulani ya sabuni imeandikwa.
Eh, bana.
Walisema campaign inakaribia. Sasa hizo nguo tuzichukue tupate night dress.
Exactly.
Ndio hizo.
Sawa bana, sisi tuko live hapa, tulikuwa tunataka leo ni siku ya mayouth, eh? Na tumeona post fulani nyingine umeiweka ni nzuri, amazing sana, ambayo nadhani sisi kama vijana tuna forget sana, tunasahau sana, tunakimbiza dream zetu, tuna push na nini, lakini nilikuwa na maswali, what does International Youth Day mean to you as a health journalist mwanzo?
Mi nitasema tu hivyo hivyo kama hiyo post vile iko. Because for me I advocate for good health, health in general. So mi call yangu kwa vijana on this International Youth Day ilikuwa for them to just also prioritize their health. Unaona vile kijana saa hizi Gen Z unaweza mpata bila internet na simu ikiwa 5% kweli.
Hawezi. Hawezi.
Hawezi.
Simu iko 99 ama 100 na ako na data.
Eh bana.
So vile ana prioritize simu yake, vile ana prioritize social media pia ni fiti pia as a young person pia kuprioritize, like pia kuprioritize health yao. So health in general. Na nini yangu sana kwa vijana iko like of course shampoos, like you know what I talk about. I talk about SRHR a lot, that is sexual and reproductive health.
Yeah, sure.
So nini yangu sana tunaona vile especially in Kenya vile HIV cases zina rise, like ziko on the rise, especially among my youth, among young people, among adolescents.
Kweli.
So ni ku take care of your health, kujipenda, kufanya checkups, know your status, ujue HIV status yako.
Ni kweli.
Kama unapiga mechi, tumia socks. Hapo Shampuz Media mnasemanga vitu, unajua pia mko coast. Sasa Kiswahili yangu ya Nairobi mnaielewa.
Eh, tunaelewa socks, tunaielewa. Though mi sijui hayo mambo though.
So kabisa. So jua status yako, prioritize health yako. Kama unapiga mechi, tumia socks. Ndio we try as much as possible kukuwa either na zero new infections ama hizi new infections pia ziende chini. So vijana to prioritize to health yetu. I think that will be my call, ama that is what the day means to you. Basically, as a young person, prioritizing your health.
Exactly. Unadhani my young people are really getting enough accurate and reliable health information, especially on social media?
Tunaona kwanza saa hii na social media, mimi na create content ya health sana. But I've also gone to school, even other than being a journalist, nimeenda shule. I'm currently doing my master's in sexual and reproductive health, ndio nikuwe na authority na nikuwe more informed kupatia watu information ya health. Sio tu kuenda kugoogle kutafuta tafuta huku kupatia na myths na misconception, hapana. Na vijana, for me I feel like unaona ile ni watu wanasemanga what you don't know doesn't kill you. I think even for example, sometimes when I talk about knowing your HIV status, testing hata live kwa videos, watu wananiambiaga chenye unatafuta utapata. So it shows hata wase wengi wa young hatujui status zetu za HIV. Unataka kuenda kugoogle symptoms nini nini, unataka kuenda kwa pharmacy kusema nasikia hivi na hivi, alafu so of course the information iko kwa mitandao. Ukienda uta Google, ukienda AI utapata, but it's always important. Google sio daktari, AI sio daktari. Hata yule pharmacist ukienda, labda pia yako busy, anataka tu ku get pesa. So it's important uende OC upimwe Na usingoje symptoms sijui nini.
Kupima.
Kama HIV usingoje symptoms. Sometimes pia inakaa, symptoms zinakaa for some time kabla zi show up. So ni vizuri tu hata kama ni mbaya, fanya hata mara moja kwa mwaka, like jua tu status yako.
I think kuongea ukweli, wewe ngote last ulicheki lini?
Aseme.
Ah, ah.
Ah, sema lini?
Na miezi 4 sasa hivi.
Ah, ndio sawa hivyo.
Uongo.
Iko sawa, because we say at least within 6 months ama 3 months uko unajua nini yako, uko unajua status yako.
Okay.
Usigoje uanze kusikia sijui unaumia umia, sijui unakonda konda ama una
Unaendesha endesha, unafanya fanya nini, alafu pia ndio una na pia of course saizi si kama kitambo ati utapigwa, especially stories za, sio kupigwa per se, stories za niseme pregnancy ama unplanned pregnancy. Saizi vijana wengi, even hata vijana wengi sana, they are engaging in, wanapiga mechi at a very younger age. Yeah. So ni muhimu kujiprotect. Mi nitashinda nikipiga kelele ya condom. Watu wajiprotect, watu watumie CD. Unaona? Kwa sababu even as a young person lazima uendelee na inaitwaje, you have a future.
Yeah, sure.
Like maisha is not just about today. Like you have a there's tomorrow, there's next year, there are 5, 10 years from now. Uko na future na pia uko na dreams. So if you joke about your today, kesho itakuramba.
Yeah, itakuwa noma sana.
Ama kesho yako itafade tu hivyo.
Exactly. Oh, amazing. So, Aidah, if you had 1 minute to speak directly to young people across Africa this International Day, what would you want them to know about taking charge of their health?
I think I'll just repeat what I've said. As a young person, prioritize your health. Vile tu una making sure umecharge simu yako iko 100%, uko na data, take care of yourself. Na taking care of your health sio complicated. Unaweza, vile tu tumesema, unaweza anza na jua mwili yako, pay attention kwa changes zenye ziko kwa mwili yako, usingoje symptoms zikuwe mingi. Go for checkup, know your HIV status, practice mechi safe. Kama unapiga mechi, tumia CD. Siku hizi tuko na PrEP, tuko na PEP, jiprotect. Alafu pia wanasema aje, wacha niseme juu health yako pia, chenye unakula ni health yako. So on top of hizi vitu zote pia eat healthy, fitness muhimu, na pia very very most important thing, hata kama nasema kuna high new HIV infections, pia mental health yako kama kijana pia ni important.
Exactly.
Talk to someone. Kama uko na shida yote yenye unapitia, tafuta mtu mwenye ako close to wewe, mtu mwenye hata kujudge, ongea na yeye, kama ni rafiki yako, kama ni mapero, kama ni nini, hata kama ni mimi Aidah, ama kama ni Shampuz, ama ni Ngote, talk to them, open up to them. Alafu pia wewe mwenye wanakuja kwako wana open up, usiende ukitangaza, usikue Shampuz Media.
Yeah. Sawa sawa.
Aidah,
Yeah, Dangote. Karibu nikuite Dangote wewe.
mimi usiwe na wasiwasi, unaweza ukaniita. Mimi bana, mimi kwanza umenifunza vitu vingi sana kwa sababu kwanza kuna vitu vingi sisi kama vijana tunavifanya ambavyo havistahili kabisa, na ukweli ni kwamba mimi nitaanza kuvifanyia kazi.
Haya. Aha.
Umesema swali langu linakuja hapa, umesema vijana wengi saizi wanapiga mechi mapema. Wewe unadhani ni muda gani kijana, ni muda upi ambao inastahili kijana hapa, ikifika huo muda basi inatakiwa aanze kupiga mechi?
Najua unataka niongelelee mambo ya
Unajua ni utufafanulie ndio
Relax, relax.
Tulia bro, tulia.
Tulia nikupange.
Aidah wewe.
Tulia nikupange. Sasa Kenya saizi, katiba ya Kenya inasema mtoto ni mtu mwenye ako under 18 years.
Nipange. Okay. Okay.
Si ni ukweli? So hao tuwatoe kwa akili zetu kabisa, siwaeke. Na nikisema watu wana engage kupiga mechi at an early age, I am trying to compare this generation ya maGen Z na generation ya wacha tuseme millennials.
Okay.
Hawa ni watu wenye hizo vitu hata walikuja kuzijua very late in life.
Oh.
Unaona, lakini saa hii dunia imebadilika.
Yep.
Dunia ni tofauti. Tuko na social media kila mahali, pressure kila, pia pressure saa hii like iko juu kabisa. If you're not engaging kwa stories za mechi, unaona ni kama uko outdated ama or something like that.
Mshamba.
But for me, ni ukiniuliza story ya ati kukua ready, ni kujisikiza, like listen to yourself and know that whatever activity you engage yourself in, there are consequences.
Exactly.
Hivyo tu ndio naweza sema.
Mimi juzi
Are you ready? Are you ready? Yani uko tayari kunini kuembrace hizo consequences? Are you ready to take responsibility?
Yep.
Hivyo tu.
Fantastic.
Juzi Aidah, juzi nilikuwa napita mahali, nilikuwa naenda zangu nyumbani. Napambana na vitoto vya kama miaka 10, miaka 9 vinacheza hapo, anakuambia huu ni demu wangu. Nilisimama nikaangalia, nikasema hawa ikifika kama 15 si watakuwa wanaanza mambo haya.
Ni mbaya.
Ni mbaya wewe.
Ni mbaya. Na ndio maana mimi nasema, sometimes people say that why, for me people ask me, why are you talking about sexuality?
Ni noma.
Why are you talking about sexual and reproductive health? Dunia imebadilika. Huyu mtoto ukimfunza, si ati unamwambia enda, go and do that, hapana. Unawasaidia tu ku make informed choice. Vile nimesema, making informed choice, knowing the consequences and being responsible.
Okay. Okay.
Safi sana.
Asante sana.
Ya hivyo tu.
Asante sana.
Safi, bagi yako iko na nini?
Bagi yangu iko na condom, sio alele.
Eh. Ah, safi sana. Ah, fantastic bana.
Aisee.
Eh, nimejifunza vitu vingi sana unajua kila siku mpaka ndo mara ya kwanza kuona nini female condom nini hizo nimeziona ziona juzi.
Aisee.
Mpaka nimeona kuna ingine mmezindua condom kama mtu ako na ugonjwa inawakataa.
Inawaka. Ah, hiyo ishafika kweli. Niliona there are some young people wameinvent.
We.
Ukivaa ukifanya nini kama mtu ako na shida shida fulani wewe
Ara unajua unachomoka.
Inakwambia ni hatari.
unaacha unachomoka unaenda mbio.
Niliambiwa hizo, like hizo ndio innovations zenye tunataka saa hii.
Exactly.
Walikuwa wanasema hata wanafaa wa invent ingine yenye ni ile yenye ina illuminate, inawaka waka.
Zina danger kabisa.
Inatoa alarm kabisa. Ti, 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 ti.
Sana.
Woo!
Kiweka kichwa tu inakwambia oe hapana. Anyway, thank you so much, Aidah.
Bye. Asante sana Shampuz. Thank you so. Na wewe bagi yako iko na nini mkiwa na ngote?
Bagi yetu.
Eh.
Bagi yetu iko na nini?
Iko na kondomu.
Hapana, iko na nini? Iko na mastori.
Iko na mastori kibao.
Kuna masoro kibao.
Eh, mastori kibao.
Eh.
Sawa Shampuz, asante sana. You guys are doing an amazing job. Juzi nimeona post ya Nyota Ndogo hapo amekusifu, nikasema bas, finally kuna mtu
Asante sana. Ehe.
Eh,
ameona you're doing a great job. So keep
Asante
thank you, thank you.
up.
sana. Asante sana.
Thank you, thank you so much. Asante, asante pia na hongera sana bana.
Keep up.
Unajua tunapiga story na mtu amepiga ana milioni followers bana. So rahisi bana. So we are also humbled bana.
Sana. Nilikwambia nikirudi JKIA unafaa kunikaribisha na Ohangla.
By the way.
Nilifika hapo JKIA na ungoja watu wa kunikaribisha sio.
By the way.
Ah, no, najua kuna zingine kubwa zitakuja na of course unajua tunakuombea. Tutakuja huko, tutakesha huko na kuna watu wanaitanga Mzee Ngala huko, zi Manubaya, zi Bavyombo.
Sana.
Sawa.
Sasa thank you.
Thank you so much.
Okay, amazing sana. Of course tumekuwa tunapiga story na ana vibe sana.
Ana vibe sana. Unajua unajua kuna watu wengine hapa tunawapigiaga simu tunalala.
Anaitwa Aidah Munzatsi.
Lakini watu kama hao wana vibe sana.
By the way.
Isitoshe ametoa, yani unapata mtu anatoa funzo na muda huo huo anakuchekesha, anakuelewesha.
Yani anakuelewesha. Unajua utakiwa ambie mtu, we ukienda kupiga mechi vaa kondomu bana. Yani sio hivyo. Anakuambia oya basi vaa.
Ndio sasa hiyo pia ndo unaweza ona Shabani, mzazi unapata mtoto anatoroka wazazi wake mapema kwa sababu mzazi yeye yani hana yeye amevura vura muda wote, wewe wewe nitakutandika baadaye.
Anamkalia njugu, yani lugha.
Yaani kuna namna unaweza ukamuongelesha mtoto wako friendly akawa anakuelewa.
Yani baada.
Muda mwingine unamchekesha, una muda mwingine anakaa hivyo.
Exactly.
Vijana sasa unapata vijana wananyoka.
Ya usio. Yeah. So, kwa hiyo nadhani mafunzo mazuri sana. Of course pia sisi tumesoma kwamba bana wela tumieni mkipiga sherehe, mkipiga mechi, vaeni kondomu tafadhali.
Mafunzo mazuri sana. Vaeni condom.
Yaani ile kitu ina raha sana lakini ukivaa vaa soksi.
Amesema socks, sio socks.
Kwa wale ambao hawajaelewa soksi.
Sio socks zile mnazozijua.
So hizi za miguu, hatujavaa hizi za miguu.
Ni na nimeambiwa kuna zingine zinakuja na taa, kuna zingine zitakuja na maalam kabisa, ukiweka kichwa hivi ina
Lakini za huku tuvae. Ndo by the way kweli hiyo inasikia hiyo walizindua juzi kwamba yani ni ile ukivaa alafu unapata unapiga mechi sasa. Yaani ukishaingia tu kama kuna magonjwa ya zinaa, kuna haya, kuna sijui syphilis, kuna gonorrhea, kuna nini na nini, kuna mengi sana.
Ina
Ukishaingia tu Kama kuna ameathirika ama akona ule ugonjwa, inabadilisha kala. Umevaa ni ya white, ukivaa inawaka labda red. Kwa hivyo ni
Mimi nitatoa zangu, ukitaka kuingiza kichwa nakwambia don't come in.
Ama ti, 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 ti.
Don't come in.
Inakupi ama inaku by the way.
Ukitaka kuweka kichwa na kupigia alarm
Moto majirani, jirani, jirani.
Ali.
By the way, ni uzinduzi mzuri sana. Nadhani ni uzinduzi mzuri sana na nadhani ni idea nzuri sana kwamba kuna vitu kama hivyo, lakini cha msingi ni amenifurahisha kwamba oya, hata kama unapiga unapambana, lakini hakikisha kwamba unajua hali yako ni vipi.
Kabisa.
Na yeye sana ameadvocate sana kwa kitu ambacho ni kitu ambacho ndo sana wajua, ukimwi mara mingi njia kubwa, yani njia kubwa ya kueneza ukimwi ni ngono. Yani njia kubwa, kuna zile labda unaweza tumia sindano ama nini kando na hiyo, lakini njia kubwa ni ngono, na hiyo ndo inafanywa sana na vijana sasa hivi wanapiga.
Njia kubwa. Ni ngono, ni ngono.
Umeona kama Summertide watu walikuwa ilikuwa inapingwa na wale wachungaji kwa sababu
Mpaka nikasikia kwamba kuna magunia ya makondoms hapo waliokota magunia.
kule baharini yaliokotwa. Kwa hiyo walikuwa wanapinga hiyo, unanielewa? Kwa hivyo wale walitumia kondomu, hongera sana wa Summertide, tunawapigia saluti, walifanya vizuri.
Sana.
Lakini sasa kuna asilimia ambao hawakuweza kutumia, na vijana saizi mayouth saizi, vijana wengi saizi, vijana wengi hawatumii. Kwa hiyo ni vizuri sana tuwe makini sana, tujichunge. Kama unapiga mechi na mtu ambaye hujazoea na hamjapima, ni vizuri vaa mpira.
We kama unajijua kabisa kwamba mimi bana nikipiga na soksi bana sipati ule utamu, kwa sababu unajua nyama kwa nyama ndo utamu wenyewe.
Lakini hivyo na mpira unapata bado.
Lakini sasa ukiona kabisa kwamba mimi simjui, nende mkapate kupima pale.
Simjui, hatujapima, inakuwa starehe vizuri sana.
Inakuwa ikiwa,
Kwa hiyo sisi kama vijana tuweke afya zetu kipaumbele.
Na tumeamua kuliangaza hili kwa sababu tunawapenda vijana wenzetu. Ndio maana tumeamua kuliongelea hili.
Na usio. Kwa hiyo watu tuwe makini sana, tujichunge sana, tuhakikishe kwamba kila siku tunaangalia afya zetu. Sisi kama unapambana, kama wewe ni kijana unapambana, hakikisha kabla hujaenda kazi ushajua afya yako iko vipi, ushajipima.
Kabisa.
Aidah yule bana anatoka Brazil juzi kwa sababu ya hiyo bana kuzungumzia kwenda kufanya kuongelesha watu, kuambia bana fanyeni hivi na hivi, hakikisheni kwamba mnajua nini zetu.
Natoka Brazil bana. Na mimi nadhani kwa namna alivyotueleza wengi kule wameelewa mambo mengi sana.
Sana.
Kabisa.
So hongera sana na asanteni sana kwa wale watu ambao wanahakikisha kwamba afya zetu tunazipatia ama tunazipiga kipaumbele sisi kama vijana, au sio? Usione raha ya leo, angalia kesho tunaenda wapi, au sio?
Kabisa.
Bana, ni baadhi tu ya mastori mawili matatu na wana ambao wanapiga kazi nzuri, watu ambao wanahamasisha pia of course jamii. Anaitwa Aidah Munzatsi, waweza mfuatilia pia kwenye mitandao ya kijamii. Kapiga milioni yake safi sana. Kwa hiyo hongera pia kwake.
Kwenye followers.
Sisi tunakuja huku pia, ama tupo njiani.
Tunakuja, tuko njiani.
Cheki hivi. Mwendo wa kobe lakini
Pole pole lakini ndo mwendo.
tutatinga pale.
Tutakuja.
Lazima na si afadhali, lazima tutatinga kile kikombe cha mita.
Kabisa.
Lazima na sio afadhali. Kwa hiyo asante sana kwa wale wote ambao wanahakikisha kwamba wanatufollow, wale ambao wanahakikisha wana like, wana comment kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram, popote na TikTok pia, kwa kucomment tu na kulike. Bana, sisi tunakupigia saluti kila siku. Asante sana.
Sana sana.
Na unajua inatutia moyo sana. Lakini kabla hatujatoka tunataka tulipe bill kidogo, kwamba tukukumbushe ukija Malindi na unahitaji kukula chakula safi, chakula moto, chakula freshi, chakula cha kistaarabu, chakula kizuri, uko ofisini, hata sisi tuko hapa studio, tuko hapa tukitaka chakula, hata lunch tumefanya hivyo, simu tu.
Safi. Tumepiga simu.
Sio lazima uende hotelini. Tena wale ukiwapigia simu, hello tayari.
Tayari. Sio shiki simu bana.
Wataka nini? Anaudhi bwana.
Pita.
Wanashika simu.
Kuna watu special wa kushika hiyo simu.
Exactly. Unahitaji sima samaki. Mwanzo mimi napenda sima samaki mwenyewe. By the way mimi ukitaka kunispoil tu, nipeleke Picante, nipe sima samaki, tutapendana.
Mimi lakini mimi pale mimi napenda chipsi baga.
By the
Yaani hujaonja chipsi baga.
acha nikae kwa samaki kwa sababu ni tilapia mimi. Wewe kama mabaga yako, mimi sipigi chips. Mwanzo mwanaume anakulaje chips?
Mimi ni chipsi baga. Mimi napiga chipsi baga.
Chips. Mwanaume ngoja, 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 ngoja.
Kwani
Kabla tujaenda kwa Picante. Mwanaume anakulaje chips?
kujinafasi. Mwanaume kwani chipsi nini?
Broiler wewe. Mimi mwanaume kienyeji.
Kwani chipsi nini?
Chips ni chakula cha wanawake.
Chips sio chakula cha wanawake. Chips ni chakula ambacho kinaliwa na binadamu. Kama wewe sio binadamu basi wewe usile chipsi.
Lakini cha kike. Lakini cha kike kike.
Sio cha kike kike.
Kama kimeandikwa hiki chakula ni cha kike basi.
Utakulaje chakula? Wewe utakulaje? Utaendaje Picante kule chipsi mwanaume? Si ule sima samaki bana.
Oe masela, oe masela wangu wa chipsi baga, tufikeni Picante Corner.
Sio piga pizza.
Chaneni na huyo.
Baga no, mimi watoto sikiza, mimi nasema sima samaki, lakini ukienda na mtoto wako chipsi na baga.
Acheneni na huyo. Tupo masela wengi sana, tuna mind sana chipsi baga.
Oe, nani anataka chips baga mwanaume?
Tufikeni Picante Corner.
Nani, wewe unakula chips baga mwanaume? Niambie hapo kwa comment. By the way, mimi nikipata mwanaume anakula na ako serious na nipe picha.
Wewe mimi
By the way mimi nitamnunulia, nitampatia offer ya bure kununua pale pizza. Nitamnunulia pale chips burger pale. Lakini niambie, je, wewe mwanaume unakulaga chips burger ama unakulaga kuku na sima na samaki ama kuku? By the way wanapika kuku vizuri pia.
sana sana.
Pilau pia wanapiga. Biriani.
Wewe umeonja bana.
Anyway, fika Picante Corner Malindi, namba ndio hiyo iko hapo. Wafikie wapate pale, alafu utapata chakula kizuri sana. Chakula safi sana, chakula moto na pia delivery wanapiga. Oya, mbona Picante usiende?
Na hawapo mbali, hawapo mbali wewe bana, ukifika pale Alaskan pale former Winners Chapel pale.
Winners Chapel pale. Kwa ile junction ile.
Kama unaenda hivyo Farmers mita 100 tu, upande wa kulia, basi tayari utaona bango hapo la Picante Corner, piga kulia hapo unajipatia mdabwada
Kama unapanda Farmers. Upande wa kulia. Kwa hiyo gorofa ya kijani kibichi.
ya kijani kibichi.
Ninajua nilikuwa nimesema samawati, kijani kibichi.
Sio samawati kabisa.
Unaishi unakula poa, lakini pia kando na hiyo bado tarehe 27. Tarehe 27, 28, 29 upande wa Kilifi pale Kusini Tavern, pale panapigwa mashow makali sana.
Kutakuwa na nini? Okay.
Mpaka nimeona wameandika kibao kingine I love Kilifi. Pale tarehe 27, 28 na tarehe 29 mchana pale kutakuwa kuna Tuza Experience. Tuza, kuna wana wanatuza watu ambao wanafanya vitu vya maana kwenye jamii, kwenye community, wao wapo kuwatuza.
Okay. Kabisa. Kweli.
Lakini kwa hizo siku tatu mchana watakuwa wanaalika wafanyabiashara tofauti tofauti.
Tofauti tofauti.
Unauza nguo, unauza vipuli, unauza vitabu, spare parts za gari, unauza wewe labda ni wale watu wa deco.
Fika pale. Fika pale. Fika pale. Fika pale mapema.
Unauza simu, unauza chochote, wauza saa kama hizi, wauza suti za ngote, miwani kama za ngote, fika pale, unanielewa?
Wewe fika pale mapema. Wewe fika pale mapema. Ingia pale. Fika pale mapema. Ingia pale. Alafu sisi kama Shampuz Media tunakuwekea namba zao pale.
Lazima
Wewe unaweka mapema na wewe kama mwanabiashara kuna kitu kidogo tu pale unatoa
kidogo mavendors tu na book booth yako, sababu unajua utapewa mahali kuna tenti, tayari unapewa tu kiwanja tu, unapewa kuna tenti vizuri, kuna meza, vitambaa, kwa hivyo hata kukinyesha uko vizuri, unaelewa?
kabisa. Kuna tenti pale, lazima uandaliwe pale vizuri. Uko mahali pazuri.
Alafu sasa kitu kizuri ni kwamba ni sehemu ya kunetwa, kwamba watu watakuja wengi sana.
Wengi sana.
Kuna viongozi wanakuja, kuna watu wa kutoka Nairobi, Mombasa, Nairobi, sijui kaunti tofauti tofauti watakuja pale, mpaka viongozi wengi watakuja pale, waandishi watakuwa pale, unanielewa?
Wengi sana. Wengi sana. Na isitoshe pia we kama uko na biashara yako na ndio umefahamika pale.
Naona
E bana, pale ndo unapojiuza kwamba mimi duka langu bana, tukitoka hapa bana, duka langu lipo sehemu fulani.
unajiuza.
Kama uko na maduka tofauti tofauti unajitangaza.
Exactly.
Kwa hiyo wale ambao watafika pale pia wanatangaza pia injili kwa tutafika tupige mastori kibao na picha za bure zitakuwepo.
Exactly. Sisi mwanzo tutafika tupige mastori na watu. Watuelezee. Imagine video bure, interview bure, picha bure.
Unataka nini?
Wataka nini Makmuga bana?
Upewe nini Makmuga?
Alafu sasa usiku wa tarehe 29 kutakuwa kuna gala. Sasa yani sasa kutakuwa kuna kuwapatia watu pale ndani ya Imarika pale Plaza.
Okay.
Kutakuwa kuna sasa ndio kupatia watu mazawadi pale, kuna red carpet nzuri, kuna kumetengezwa fresh.
Okay.
Kutakuwa kuna zawadi watu wachache ambao kwenye jamii wanafanya vitu vikubwa, unanielewa, wanafanya vitu, wanabadilisha jamii.
Okay.
Kwa hiyo pia hapo ndio utakuwa unalipa ticket. Lakini kule kusini kwa hizo siku tatu ni bure bure.
Bure.
Lakini pale
Wewe ingia ununue vitu zako kwa utaratibu, nenda nyumbani.
nenda nyumbani. Lakini tarehe 29 jioni usiku pale kutakuwa kuna gala award ambao mtakuwa sasa watu wanazawadiwa.
Pale
Kuingia pale kutakuwa ni kiingilio na ni pesa kidogo sana.
pesa kidogo sana.
Utakuwa unaingia pale unaona tunashabikia, tunasherehekea, alafu nakwenda
Na sisi kama Shampuz Media tupo ndani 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 kabisa.
ndani. Au sio? Anyway, of course kama kawa mimi Shaban Francis na hii ni Shampuzy Media. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii. Lakini pia usije ukasahau kufuatilia mwanangu wa nguvu, by the way, Ngote UTG.
Ama msemaji bora wa pwani.